Nimeamini maisha bana, hahitaji kutoa hoja kwa kukurupuka. Yaani yule kijana ambaye aliyesema kwamba education is better than money, leo anapata shida, anadhalilika, anatamani abadilishe ile hoja yake. Na yule kijana aliyesema atakupenda daima, ona leo amekuacha na kutoa thamani, eti alikosea njia. Yule binti aliyesema kwamba ataolewa maisha yatakuwa mazuri, ona leo ana watoto watatu na tayari ameachwa, anakumbuka wazazi wake walivyomwambia bora angelisoma. Yule mfungwa alisema bora aende mtaani, leo anaona bora angebaki jela, anafanya kazi bure na kula bure na kulala saa 8. Yule bodaboda aliyesema bora ningelipata daladala, ona leo amepata vyeti lakini maisha bado magumu. Ndugu yangu, kama usiamini hoja yako wala usimwamini mtu, kwani hoja yako huwa inabadilika, na wala usijitambe kuwa na hoja mzuri zaidi ya mwenzako. Ipo siku utaikumbuka, ipo siku utaikumbuka. Maisha bana, acheni tu yetu maisha, acheni yetu maisha bana, kwani maisha huwa yanabadilika kila sekunde. Pale kila pumzi inapotoka ndipo maisha yako yanabadilika. Kama usiwaze wala kuzani, mada ya leo ndio utarudia tena katika maisha yako. Acha kabisa, acha ya leo yabaki kuwa ya leo tu.
Sawa, tumeliamsha katika matatizo ya vizazi vipya. Usisahau kutufollow YouTube, TikTok, like Facebook, kila kona ya mtandao wa kijamii tunapatikana.